Na mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso moja kwa moja na kupeleka katika upembe huu wa La Kujuzwa, ambapo tunakufahamisha mawili matatu ambayo tunaona ni vizuri ukaweze kuyamanya kuhusiana na mada yetu ya leo. Katika La Kujuzwa tuangalie mtazamo katika Agano la Kale kuhusiana na haya matoleo. Kumbuka neno fungu la kumi ilitoka katika kitabu cha Mwanzo 14:20, ambapo Waebrania katika lugha ya Kiebrania inamaanisha maaser. Maaser kumaanisha la kumi. Hapo ndipo fungu la kumi lilitoka, na mtazamo huu wa Agano la Kale ni kwamba matoleo ya fungu la kumi yalianza wakati wa Abraham baada ya mfalme wa Salem Melkizedek kuweza kushinda vita pale, na katika baada ya kushinda vita vile ndo akaweza kwenda kutoa pale katika nyumba ya Mungu, akatoa mvinyo pamoja na mkate iliweza kumtolea Mwenyezi Mungu kusema asante. Kwa hivyo ilikuwa ni shukrani, Mungu amefanya kitu akapeleka pale. Na zaidi kuweza kufahamu zaidi katika masuala ya utoaji, tuangalie baadhi ya maandiko ambayo yanagusia kuhusu kutoa fungu la kumi na matoleo ni Kumbukumbu la Torati 14:2, alafu Malakai 3:10. Wachungaji wengi hutumia sana hapa 3:10 katika kutoa. Haya basi, njoni mtoe matoleo kwa Mungu, muone iwapo sitafungua milango ya mbinguni na kuwafungulia baraka zangu mpaka mshindwe kwa kuziweka. Lakini anasema mnaniibia Mungu katika Malakai 3 anasema. Hesabu 18:31 na vile vile vifungu vinginevyo vinaelezea hayo zaidi. Katika hicho kitabu cha Hesabu 18:31 kinaelezea zaidi jinsi Aroni alivyozungumza na Walawi. Aron ndo wale Levites hawa, mmoja alikuwa amegusia katika Twitter. Aliwaelezea kwamba katika makusanyo ama katika kukusanya kwenu sadaka, wakati washirika wakileta sadaka zile, basi mnafaa pale pale mtoe zile zilizofurika hata zaidi muweze kula, lakini kwanza vile vinono muweze kutoa kanisani ama muweze kumtolea Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya hivyo mtakula bila laana na wala hamtakufa na wala hamtakuwa na hukumu, kwa maana nyinyi mnafanya kazi katika hema yenu na huu ndio ujira wenu katika hema lake Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo Hesabu 18:31 inavyosema. Mwenyezi Mungu akamwambia Aroni awaambie hawa Walawi. Kwa hivyo hayo ni baadhi. Wacha tuangalie mtazamo wa Agano Jipya. Mtazamo wa Agano Jipya katika Wakorintho wa pili 9:7. Wakorintho wa pili 9:7 tunaona Paulo akisema, basi toeni kwake Mwenyezi Mungu kulingana na nyoyo zenu zinavyowaelekeza, wala si kwa kushurutishwa wala kwa kusukumwa. Lakini kumbukeni kwamba Mungu anapenda mtu anayetoa kwa ukarimu na kwa moyo mkunjufu. Hivyo ndivyo Paulo alivyosema kwa Wakorintho. Kwa hivyo kuna wengine wanasema labda kulingana na kifungu hiki basi Agano Jipya linatoa mtazamo tofauti kwamba si lazima liwe fungu la kumi, lakini kulingana na nafsi na moyo wako unaweza toa zaidi ya kumi, chini ya kumi, lakini bora tu pale mwisho amemaliza kwamba kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu anapenda watoaji wema. Anasema mtoe jinsi moyo wenu utakavyoelekeza, si kwa kushurutishwa wala kwa ulegevu. Hivyo ndivyo anavyosema. Kwa hivyo haya mchungaji ataweka sawa kama hii inaleta hiyo taswira mpya kwamba watu watoe wanavyotaka, lakini si kulingana na fungu la kumi kama Malakai 3 na Agano la Kale linavyosema. Kabla kwenda kwake mchungaji na Dan, wacha upate kauli za Wakenya kule barabarani wanasema nini kuhusiana na kukimu mahitaji ya wachungaji makanisani. Tazama kauli yako.
Kwa upande wa sadaka, matumizi ya kanisa kwa mchungaji sioni kama ni ubaya. Lazima mwenye kukamua ng'ombe lazima akunywe maziwa. Kwa hivyo si vibaya mchungaji kutumia sadaka.
Kwa wachungaji kutumia sadaka haifai. Sadaka inafaa itumike kwa watu kama vile walemavu na watu wenye hawajiwezi. Kwa pasta kutumia sadaka kwa mahitaji yake si mzuri.
Najua kazi ya pastor anatumikianga fungu la kumi kwa kanisa, kwa sababu tuko na percentage ambapo anapeleka kwa headquarter na percentage inabaki anatumikia kama vile kazi anafanya kwa kanisa.
Sasa ni vyema atumie pesa ya kanisa.
Sio yote, fungu la kumi. Kama amepewa ni 200 wameweka hapa, atapeleka kwa headquarter shilingi 100, 100 atumikie kwa matumishi yake. Tuna wale wametumwa, wameitika mwito wa kufanya kazi ya upasta. Haizi hata enda kazi, haizi hata enda kwa shamba, ni hiyo ni kazi ni yake peke yake. Kuhubiri na kutumia watu wake. Haizi kafanya kazi nyingine. Na hizi sadaka ingoje kanisa. Fungu la kumi ndio yeye anatumikia.
Bila shaka misimamo ya Wakenya Misimamo ya washirika na vile vile labda wengine ni wachungaji. Amezungumza yule bwana wa mwisho kwamba kuna sehemu ya pesa pale zipelekwe katika kanisa kuu ama ofisi kuu. Kuna makanisa mengine hayana afisi, ni hilo moja tu na ndo hilo. Inakuwaje katika hali ile? Maanake pia ukiangalia pale wakati Aroni alipoelekezwa katika Kumbukumbu katika Hesabu 18 kwamba kuna baadhi ya zile sadaka mwanzo zipelekwe kwake Mungu, alafu zitakazofurika yeye Mulawi na watoto wake wanaweza kula, na wakifanya hivyo, kwa maana vile vinono mwanzo wamepeleka katika kanisa, basi hawatalaaniwa na hawatakuwa na hukumu, lakini yatakuwa malipo yao, maana wanafanya kazi katika hema. Je, kanisa ambalo halijui lipeleke wapi na kuwaje?
Kanisa ambapo alijui lipeleke wapi hasa mno
Ama halina?
Ama halina kwa kupeleka? Ni hilo tu na ndo hilo.
alina pa. Sasa kuna kanisa lina askofu ambapo mwanzilishi wa kanisa, ambapo matawi ya hii kanisa imetapakaa Kenya mzima.
Naam.
So kuna zile percent yafaa hili kanisa litoe percent fulani kwa hili kanisa lisukume mpaka kwa missionary ambapo
Je, tukuulize mchungaji, kanisa lako wewe, je, ni kati ya hao madhehebu ambayo kuna bishop, kuna askofu kule juu, ama kanisa lako wewe ndio mwanzilishi na wewe ndio hapo kila kitu?
lina askofu.
Lina askofu.
Yes, lina askofu.
Na askofu je, kwa mfano ikiwa yeye huduma yake inaendelea vizuri, kuna mapato pale, lako la ngamia la zama, maana mapato yako chini, bado wawajibika kama askofu anasema hiyo pesa ingize humo humo isaidie huduma, mchungaji?
Lazama ama liko kiwango cha chini, kuna haja kumpelekea?
Si vile. Umejua hili kanisa bado ni changa. Ingawa pale na hudumu nilikuta pale mchungaji mwingine. Unaelewa sasa?
Mchungaji, nitakukatiza kidogo, shikilia hapo hapo.
So
Elizabeth kutoka Mombasa, labda na swali ambayo utamsaidia katika jibu lako hilo. Naam, Elizabeth, hujambo?
Jambo.
Karibu kwenye Kimasomaso. Swali, ushauri, maoni. Tumempoteza laini yake kidogo ina mushkili.
yes.
Haya, ulikuwa unasema pale kwako ulipata kuna mchungaji mwingine.
Kulikuwa na mchungaji mwingine ambapo alikuweko na akapelekwa mahamisho nyingine. So nikakuja ku take over. Si kwamba zile miaka nimekaa 20 years I was just the same place. Nilikuwa nikiwa uhamishoni katika hali ya kazi ya Bwana.
Naam.
Oh.
So nafikiri umenishika vizuri.
Na kuna swali hapo.
Lakini mchungaji, swali ni kwamba si lazima kwako wewe, kwa wale wachungaji ambao makanisa yao ndo waanzilishi na ndo hao peke yao, wapeleke wapi hizi sadaka ambazo zinasemekana mpeleke juu kwa kiwango cha juu cha kanisa lenu ama usimamizi wa juu wa kanisa lenu, kama anavyosema pale katika Hesabu Mungu akiongea na Aaron,
Yes. Yeah. Oh. Wakati Mungu aliongea na Haruni, kuna zile sadaka walikuwa wakitoa na kuna mahali zilikuwa zinapelekwa kwa sababu ya jambo fulani. So unajua kuna kanisa ambapo mchungaji amelianzisha kutoka chini, yeye ndio mwanzo na tena ni mwisho.
Alfa na Omega.
Yes. So unaona kwamba zile unatarajia ziende wapi, na yeye ndio mwanzilishi msingi wa ile kanisa. So hizo zinabaki kwake na hazina, kwa sababu hakuna mtu mwingine abavu yeye ambapo atasema kwamba sishafika pesa fulani, sasa nataka nipeleke mahali fulani.
Kwa hivyo itakuwa yeye basi mchungaji hatoi fungu la kumi ama onaje?
Sasa
Lakini waambia watu watoe.
Maanake anafaa kutoa pia yeye.
mahali pale, wacha nimwambie ukweli, na ukweli ndio huu. Ukiwa mchungaji usibebeze kondoo mzigo ambapo huwezi kubeba mwenyewe. Kwanza we mwenyewe huwe wa kwanza kuonyesha kwamba hata mchungaji wetu anajiunga, tuko naye katika hii masuala ya kutoa hizi pesa.
Naam.
Tunaona naye pia anatuambia tutoe, naye pia kwa kwanza kutoa.
Naam.
Ukiita mtu shambani akusaidie kulima, anza kulima wewe. Usije kushika kwa kiuno hivi naye anazidi kulima shamba, anasema wewe nisaidie shamba.
Kwa hivyo unasema lazima wachungaji wafanye kazi.
Wachungaji,
Mbali wale ambao wanalipwa mishahara wanafanya makosa, watulie tu walipwe wafanye kazi ya Mungu.
no, sijasema kwamba mchungaji ambapo mchungaji astahili kufanya kazi, kondoo zimulishe. Yeye akienda kazi na mgonjwa yuko mahali pale, wanasema wenda tafuta mchungaji, utampata wapi? Akwenda Australia, utamtoa wapi? Huwezi kumpata. Kwa hivyo yeye mwanzo nilikwambia kwamba mchungaji lazima ajue kondoo zake ziko sawa. Hata akizilisha katika wiki anajua Jumapili, najua kwamba kwa pale ng'ombe naona kwamba sitasikia mbaya sana.
Kuna maziwa yatatoka.
Lakini mchungaji amepata kazi, anaenda wapi, anaenda wapi?
Yarudi Jumamosi.
Hizi kondoo atakuta zimekonda, hazina maziwa.
Na yeye ana resist watoe. Unaona kwamba kuna mzigo ambapo mchungaji amebebeza hawa na hawa wamebebeza mchungaji mzigo mzito.
Naam, tunamalizia kidogo mchungaji hapa Dan. Msimamo wako wa mwisho labda kwa swala hili, wachungaji wafanye kazi wasifanye, washirika wawalishe wawache?
Kama nilivyosema, kila dhehebu lina msimamo wake. Kuna madhehebu haya ya zamani kama Anglikana, Catholic, wachungaji wanachukuliwa kazi na wanalipwa mshahara. Unaona, hawasimamii fungu la kumi wala wasimamii au hizo ni pesa nyingi. Na kuna haya makanisa mengine ambayo pia ana uwezo wa kujikimu, mchungaji anaweza kufanya kazi pale kamili bila kufanya kitu chengine chochote, maana kanisa lina uwezo wa kumsimamia yule mchungaji. Lakini kuna makanisa madogo Lofty ambao yule mchungaji yuaumia, asipochunga watoto wake watachukia mpaka kazi ya Mungu.
Naam.
Maana yeye yuko katika kazi ya Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini ile kazi anayoifanya na wale watu anawatumikia hawana uwezo wa kukimu mahitaji yake yote. Atafute kitu chengine afanye, kama vile Paulo, naita tent making, kutengeneza hema ili aweze kukimu mahitaji yake, na pia anaweza pata pato kule la kusaidia kazi ya Mungu na wale washirika.
Wale washirika wasiojiweza.
Maana kuna washirika ambao hawajiwezi.
Naam. Dakika 30 mchungaji, tumalizia. Kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho, vile mchungaji mwenzangu amesema kwamba oh, sio mchungaji
Mimi ni mshauri hapa.
Mshauri nasaha huyu mwanasaikolojia.
huyu
Anaweza kuwa mchungaji lakini hatuambii, si neno. Tuendelee.
so mahali pale, na neno la mwisho kuambia kwamba ukiwa katika kazi ya uchungaji ni kitu ya kwanza uitikie mwito kwamba unafaa kufanya kazi ya Mungu. Na unapofanya kazi ya Mungu kwa roho moja, haya mengine yatakuja tu kwa sababu we mwenyewe una mwito.
Asante.
Tusitafute mambo mengine ambapo tuyalazimishe yaje wakati haijafika.
Mazito. Shukran sana. Bila shaka ni mchungaji Peter Kuya. Asante sana, pamoja na mshauri wetu mwanasaikolojia Dan Mugera. Tulikuwa tunajadili maisha ya wachungaji makanisani. Tukauliza swali pale, je, unadhani ni sawa kabisa washirika waweze kuwalisha, kuwashughulikia mahitaji yao yote hawa wachungaji? Je, unadhani ni sawa kabisa kwa washirika waweze kuwashughulikia mahitaji yao yote hawa wachungaji? Asilimia 38 mnasema ndio washughulikie, asilimia 48 mnasema la, asilimia 14 mnasema wachungaji watafute kazi za mishahara. Asante sana, nimekuwa wako Lofty Matambo, fahari yangu kuwa nawe. Tukutane tena Jumamosi ijayo. Samahani sana mchungaji Pasta ama mchungaji Nico Cheng hakuweza kufika kwa ajili ya matatizo kidogo barabarani, msongamano, lakini tutakuwa naye labda katika vipindi vyetu vinginevyo. Kwa heri, lakini nakuacha.